Mahakama ya wilaya ya Kigoma imemhukumu kifungo cha maisha jela Deogratias Chapakazi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Nyamori, halmashauri ya Kigoma, kwa kukutwa na hatia ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 5. Hukumu hiyo imetolewa Februari 21 ya mwaka wa 2023 na hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Kigoma Hussein Momba baada ya kujiridhisha kuwa mshtakiwa huyo ametenda kosa hilo.
Ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka jana, mhanga ambaye ni mtoto wa miaka 5 ambaye anasoma katika shule ya awali, alipotoka shuleni, alipofika nyumbani alikuta wazazi hawapo, wako mashambani. Ndipo alipoingia katika nyumba ya nyuma ambao huwa wanahifadhia chakula, akamkuta mtuhumiwa yuko ndani ya hicho chumba. Mtuhumiwa alimchukua akambaka, na wakati anatekeleza tendo hilo la ubakaji alitokea dada wa muhanga ambaye ni binti naye ni mtoto wa miaka 7. Alipofika mlangoni akaona lile tukio, akabidi akamuite jirani ambaye ni mtu mzima. Yule mama mtu mzima alipofika alimkuta pia mtuhumiwa bado anaendelea kutenda tukio hilo. Ndio pale walipopiga makelele na kuomba msaada. Watu walipofika mtuhumiwa kukamatwa na kuweza kufikishwa polisi.
Mwenendo wa kesi, taratibu zote na mashahidi wenu na nini
Upande wa jamhuri tulileta mashahidi 6 na vielelezo 2 ili kuweza kuthibitisha shauri hilo,
ambavyo vimethibitisha
ambavyo vimeweza kuthibitisha kwamba kweli ni mtuhumiwa ndio aliotenda kosa hilo la ubakaji
hatimaye.
na hatimaye leo kufungwa kifungo cha maisha. Hii ni fundisho kwa wengine, kwa sababu ukiangalia yule ni mtoto chini ya miaka 10 aliofanyiwa, ni mtoto wa miaka 5, ndio maana adhabu imekuwa ya maisha, ili iwe fundisho kwa wengine ambao wanafanya makosa kama hayo kwa watoto wadogo kama hao.
Ni taarifa kutokea mahakama ya wilaya ya Kigoma juu ya hukumu ya kifungo cha maisha jela kwa Deogratias Chapakazi mwenye umri wa miaka 30 ambaye ametiwa hatiani kwa tuhuma za kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 5. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi na matukio kama haya.